Yaani kama simba alishindwa kufurukuta na ukubwa wake ule, si ndio? Chura anafanya kitu gani?
Kwa hiyo unamwona Simba ni ana nguvu kuliko Yanga, sio?
Hasa kaka, si ndio timu namba 4 kwa ubora hiyo Afrika?
Kwani unaogopa nini kusema condom? Sio dhambi.
Sawa, kondom ile sio dhambi eh? Ile kondom ukiitia maji, sawa, ukiitia maji ile kwanza ikiwa kwenye matumizi mengine inakuwa ni ya kawaida, inakuwa ni ndogo. Lakini ukiitia maji unaweza ukalishika hivyo bwana likawa kubwa namna hii.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Kwa nitakula, mimi nitajaribu pia nyama ya chura nione. Chura sanalika kamshikaki kale kapaja kale. Tagonga kale mwanangu.
Oya.
Tagonga kale kapaja kale kachura.
Utakapoenda kuwatembelea.
Tena kuwatembelea. Of course ni nyama nzuri nimesikia na watu.
Hivi Ally Kamwe atakuwa amesikia unachokizungumza lakini.
Nilishamwambia kwamba hamwezi mkatamba kwetu, hiyo haiwezekani na halitokuja kutokea, na ndio siku ambayo sisi tunakwenda kutia kitumbua mchanga.
Kitumbua mchanga.
So kwenye mbio za ubingwa sisi nataka alama tatu tukae comfortable zone. Tuna alama 29 sasa hivi. Sisi na Yanga tumecheza nao mara moja, hii mechi inayokuja ni mechi ya pili. Ya kwanza walitufunga 5 KMC Complex, hongera kwao. Ya pili tutawafunga sisi Babati chuma zetu 2. Unajua mimi niko Manyara sasa hivi naishi.
Kabla.
Kwa hiyo Manyara pia kuna kabila kule inaitwa Wanzabe.
Okay, yeah.
Wanzabe na wenyewe wanakula vitu vingi sana vya ajabu ajabu pamoja na chura.
Pamoja na chura. Bwana, kuna sehemu ukienda mazingira na vitu vingine kama hivi inawezekana usiweze kuishi huko. Kuna maeneo mengine ukienda unaweza ukakuta kule watu wanakula nyani. Usipouliza vizuri unaweza ukakuta umekula ule mdudu nyani. Sasa hivi tutamuita mdudu si kitu gani, lakini vitu kama hivyo. Ukienda kusini kuna kitu kinaitwa panya buku. Kwa hiyo kila maeneo kuna maeneo yake, lakini ukienda China bwana, kuna chura pia analika kule, kuna wadudu wanalika, nyoka na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana. Hii ni Like Media. Tuna mengi ya kupiga story za kimichezo na hii ilikuwa ni sehemu tu ya kukupa picha nyingine ambayo ulikuwa ifahamu. Bwana, niko na Issa Mbuzi Liponda, mmoja kati ya wanahabari ambao sasa hivi unapozungumzia maafisa habari ambao wanavihudumu vilabu, bwana ni Issa Mbuzi Liponda. Bwana, vipi mzee wangu?
Shwari mwanangu Lugano.
Ushakufikiria siku moja uende China alafu ukakutana na mazingira ya China kwamba unaweza kaishije kule?
Ya, ni ndoto ya sisi wapambanaji. Unajua China ina wapambanaji wengi sana. Kwa hiyo mimi natamani siku moja niende China na insha Allah nitafika China, kama sio mwaka huu basi mwakani.
Chakula cha China tuanzie hapo.
Hapo kwenye vyakula mtihani China. Mtihani, lakini kwa kuwa unajua mimi niko Manyara sasa hivi naishi. Kwa hiyo Manyara pia kuna kabila kule inaitwa Wanzabe.
Okay, yeah.
Wanzabe na wenyewe wanakula vitu vingi sana vya ajabu ajabu pamoja na chura.
Pamoja na chura. Acha bwana.
Chura pia analika kule. Kwa hiyo
Oya, hebu ngoja kwanza.
sitaogopa.
Bwana, kumbe chura analika Tanzania eh?
Chura analika mpaka mishkaki kaka. Mpaka mishkaki ya chura watu wanagonga kule Wanzabe. Na nafikiri kesho itabidi ni kama sio kesho, kesho kutwa niende niwatembelee wale Wanzabe. Niende nikawaone washikaji zangu, niwakaribishe pia kwenye mechi yetu ya Young Africans, waje washuhudie boli.
Wasiwasi wangu sasa, siku ukienda sasa kukutana nao inawezekana wako kukaribisha. Sasa unajua mwenyeji akikukaribisha chakula ukisema oh nimeshiba hakuelewi. Inatakiwa angalau ule kidogo hivi.
Inakuwa kama dharau. Nitakula. Mimi nitajaribu pia nyama ya chura nione. Chura sanalika kamshikaki kale kapaja kale. Tagonga kale mwanangu.
Oya.
Tagonga kale kapaja kale kachura.
Utakapoenda kuwatembelea.
Tena kuwatembelea. Of course ni nyama nzuri nimesikia na watu wameagiza agiza pale.
Kwa hiyo swala la chura unavyozungumzia,
Chura ni nyama ambayo inalika kama ambavyo nimesema. Na chura sio kwamba anapatikana nchi kavu tu. No, yani chura huwezi kumpata nchi kavu. Yaani ukimpata nchi kavu labda ni wakati wa mvua. Chura yake maji.
Kuna wengine ambao
Lugano, huyo sio chura huyo. Huyo atakuwa nyoka huyo.
kuna maeneo
Huyo sio chura. Hayo maeneo lazima atakuwa na unyevu unyevu. Unaelewa?
lakini sio maji kama maji.
Sehemu ambazo yeye anaweza akachimba akapata wale wadudu wale wanatambaa wale minyoo kwa ajili ya chakula.
Okay.
Ni sehemu ambazo anaweza kukaa. Na ndio maana ukimwona chura ujue msimu wa mvua umekaribia au mvua imenyesha kidogo.
Okay.
Na Manyara sasa hivi ni msimu wa mvua huu.
Kwa hiyo vyura wapo wengi.
Vyura wako wengi sana.
Bwana, wale ambao wanatarajia kusafiri kuelekea pale Kwaraa Manyara. Najua wananchi mnaenda kule na chura na wananchi ni kama mtu na rafiki yake, si ndio?
Kumbe wana ushikaji kumbe wale. Sawa. Sisi chura yoyote atakayeingia pale tutamla. Haijalishi katokea Dar, katokea Dodoma, katokea Mwanza, katokea Kigoma, chura yeyote akidondoka Manyara ameliwa. Si analika?
Kwa hiyo manake wewe hujajua kama wananchi wana ukaribu na vyura au?
Kama wakija na chura wao sisi tutakula.
Kwani Jangwani pale si karibu na korokoro au na
Of course pale siko jirani na pale.
Na ndo sababu ya kuitwa vyura au sio?
Sijui. Sijui mimi ninachofahamu, yes, Jangwani pale ambapo zamani palikuwa pana uwanja wa Kaunda pale. Unajua uwanja wa Kaunda uliondoka na maji. Kwa pasi na shaka pia hata chura atakuwepo pale kwa sababu ni maeneo ambayo vyura wanakaa sana.
Kwa wataona ajabu endapo wakifikia Manyara hapa wataona vitu vya kawaida.
Wataona vitu vya kawaida na sisi tunawaambia chura analika, na natamani niende pale nikawakamate ili niwapeleke Manyara, lakini kwa bahati mbaya sina wavu wa kuwavulia, lakini kama wakija Manyara itakuwa jambo zuri.
Bwana, ninapiga story na afisa habari wa Fountain Gate FC. Zamani ilikuwa ni Singida Fountain Gate FC, sasa hivi ni Fountain Gate FC. Wanaosimamia uwanja wa Tanzanite kwa raha, kwa raha.
The home, kwa raha, the home of Fountain Gate Football Club.
Kwa raha. Uwanja wa nyumbani.
Uwanja wao wa nyumbani, nyumbani kwa Fountain Gate. Na Fountain Gate akiwa Tanzanite kwa raha anaga ushikaji na mtu. Haangalii huyu anatoka Manyara au huyu anatoka Dodoma, au anatoka Singida, anatoka Dar, sisi tunaruka nao. Ule uwanja kwenye mechi ambazo tumecheza msimu huu mpaka sasa, mechi takribani 17 za nyumbani,
Umeshinda.
tumepoteza mechi 3 tu.
Ikiwepo mechi ya Namungo,
Namungo, JKT na Singida. Lakini wengine wote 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 wote.
Simba pale Kakwama.
Na nafikiri hizo ndio zitakuwa mechi pekee ambazo tutapoteza msimu huu.
Okay.
Pekee, hakuna mechi nyingine ambayo tutapoteza pale.
Tunaenda kukutana na Mwananchi. Rekodi ya Mwananchi inaonyesha mmekutana mara 6 toka Fountain Gate wamepanda.
Sasa kwa kuweka mizania sawa, unajua Fountain Gate ni timu mpya kwenye ligi. Huu ndio msimu wake wa kwanza. Ile ilikuwa ni muunganiko wa timu mbili, Singida, Fountain Gate. Lakini sasa hivi
Kwa hiyo mnajitoa kwamba sio nyie.
sio sisi hatupo huko. Lugano,
Kwa nyie kama Fountain imeanza lini?
sisi na Yanga tumecheza nao mara moja, hii mechi inayokuja ni mechi ya pili. Ya kwanza walitufunga 5 KMC Complex, hongera kwao. Ya pili tutawafunga sisi Babati chuma zetu 2.
Kabla hii timu kabla haijaitwa Singida Fountain Gate FC ilikuwa inaitwaje?
Fountain Gate Football Club wakati tuko championship.
Ilivyopanda?
Hatukupanda ila isipokuwa tuliingia makubaliano baina ya Fountain Gate pamoja na Singida Big Stars wakati ule.
Na jina lililobakia ni asili lile lile ambalo ni Fountain. Maana hii ndo ile ile.
Yes, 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 hii ndio ile ile. Kwa wale ambao tuligandana nao, wale tuliogandana hii ni ile ya championship ambayo
Sasa tunakubaliana hii ndo ile. Ngoja kwanza, ile ndo ile ambayo ilipanda. Ilipanda ikaingia ligi kuu.
yani Fountain Gate haijawahi kupanda ligi kuu. Lazima tuweke mizania sawa.
Sawa.
Sawa. Fountain Gate tuliingia makubaliano na timu ya ligi kuu.
Ikaichukua Singida Big Stars.
Singida Big Stars. Rais wetu akainvest pale. Kwa kukawa kuna Singida Fountain Gate Football Club. Singida ikawa inatangulia kwa sababu ndio sisi tuliingia pale kujibandika nao. Wao walivyojibandua ikabaki Fountain Gate FC iko ligi kuu. Kwa ndo kwa mara ya kwanza Fountain Gate Football Club ipo ligi kuu. Kwa hatujawahi kushiriki ligi kuu kabla.
Kwa msimu huu ndo mara ya kwanza Fountain Gate wanafanya.
Fountain Gate Football Club wapo ligi kuu, lakini Singida Fountain Gate ndio ilikuwa timu ambayo msimu uliopita shughuli yake ikaishia pale.
Na ilikupa msimu uliopita.
Kwa huu ni msimu mwingine mpya.
Okay.
Sisi Fountain Gate Football Club tupo kwenye ligi kwa mara ya kwanza na Yanga tumecheza nao kwa mechi moja, hii tunakwenda kucheza mechi ya pili.
Kwa sababu kwa kuweka sawa, tokea ikiwa Singida Fountain Gate FC mlicheza michezo 6 kipindi kile. Mimi binafsi sioni kama kuna kitu cha kubadilisha chochote, ila mimi nikubaliana na nyie. Lakini rekodi zinasema hivi, michezo 6 ambayo mlicheza, sawa, Yanga wameshinda michezo yote na kwa idadi kuanzia magoli 2 kwenda juu mpaka mchezo wa mwisho mmekula matano.
Kitu kingine Lugano nikusaidie. Sisi hatujacheza na Yanga michezo sita. Michezo sita ipi na ipi? Mfano kama hiyo Singida Fountain Gate ilikuwa ni duru ya pili ya msimu uliopita. Sisi tukawa tumejiatachi pale.
Duru ya pili, yani ni mechi 10 na mechi 14 za mwisho ambapo Yanga anakutana naye mara moja tu.
Ndio.
Sawa. Lakini Singida Big Stars pengine ndo hao wamekutana na Yanga mara hizo. Lakini Singida Fountain Gate walikutana na Yanga mara moja, tukawa tumepoteza kama ambavyo umesema. Kwa hiyo inakuwa ni basi, ukitaka hivyo basi hii inakwenda kuwa ni mechi ya tatu.
Basi sawa.
Kwa hatuwezi kukubali kufungwa mara tatu.
Hapo ni utata, lakini tuache hayo. Nakubali na wewe, tuanzie hapo. Mlikula mkono. Mchezo wenu wa mwisho mnakutana na Yanga mara mchezo wa mwisho kabla ya mchezo huu mlikula mkono kwa sifuri.
Ile mechi kwanza ilikuwa na vitu vingi. Kwanza tulisafiri Manyara na Babati ni parefu. Kwa wachezaji walikuwa na uchovu kidogo.
Sababu ya kwanza
Hiyo sababu ya kwanza. Ni sababu ni moja tu, uchovu.
uchovu.
Uchovu tu. Kwa hiyo na walituotea.
Hakuna sehemu ambapo mkasafiri muda mrefu na mkashinda.
Tulijifunza sasa. Tulipotoka tena Babati kuja Dar kucheza na KMC tulijifunza. Tukambabua KMC pale chuma 2-1.
Na umbali wote wa kutoka Manyara.
Tunajua tulisafiri afu tulikaa muda mrefu kidogo Bongo. Tofauti na ile na Yanga. Kwa sababu tumecheza kule kabisa tusafiri tuje tucheze na Fountain Gate.
Kwa chuma tano mkala.
Tukala chuma tano. Kwa hiyo ule uchovu ulikuwa. Sasa awamu hii wanakuja nyumbani wanatukuta sisi tumetulia. Siku 10 na nzuri kabisa ambazo hatujasafiri.
Mko Babati.
Tunakula tunashiba, alafu wao watasafiri na ladies and gentlemen na hali ya hewa ya Babati. Bahati hawana.
Yeah, bahati ya Yanga.
Hawana bahati.
Hii jeuri na kiburi kinatoka na nini? Kwa sababu Simba walienda pale walikwama, hali ikawa ngumu.
Sababu
Pengine kuna kitu ambacho mnajifananisha na Yanga na Simba kwamba na Yanga akienda pale pata ugumu pia.
Simba pia niliwaambia hivi hivi. Akina Kisugu nakumbuka ile siku nilikuwa nazungumza nao pale, nikamwambia Kisugu, timu yako ikiwa itakuwa bora kama haijacheza na Fountain Gate ndani ya Tanzanite kwa raha. Usiseme kwamba naenda kumfunga Fountain Gate akiwa Tanzanite kwa raha ukiwa bado hujacheza naye. Futa hiyo. Kisugu akasema, "Oh, leo ndo hii Simba atamla kuku." Na nikamwambia ushamuona kuku anamla Simba? Nilimwambia Kisugu ya maneno. Kwa tulibishana sana, mwisho wa siku nafikiri mwenyewe baadaye akakubali kwamba bana ISSA MBUZI ulikuwa uko sahihi. Fountain Gate ni lidude lingine kubwa likiwa ndani ya Tanzania.
Alikubali.
Alikubali. Unajua Fountain Gate inakuwa ni kama natamani nitumie hili neno, basi ngoja niseme neno puto. Unajua puto? Kaputo sikanakuwa kadogo. Si ndio? Lakini ukilipuliza lile puto ukilijaza upepo linakuwa dubwana hivi.
Inavimba.
Ndio kama Fountain Gate sasa hivi.
Na ukipiga sindano tu sekunde moja hamna kitu.
Sasa inategemea na situation. Una uwezo wa kuipiga sindano puto likiwa juu. Yaani rusha sindano utoboe puto likiwa juu, na huo uwezo kwa mkono. Ukiweza basi wewe ni kidume. Kwa hiyo Fountain Gate ikiwa Tanzanite kwa raha, kabla haujacheza nayo unakuona kama kaputo hivi. Sawa? Kama kaputo hivi. Mfano zile kinga zile kinga ambazo wanatumia vijana. Unajua zile ukijaza maji zinaingia ni kama ndoo mbili hivi za maji, lita 40.
Kwani unaogopa nini kusema condom? Sio dhambi.
Sawa, condom ile sio dhambi eh? Ile condom ukiitia maji, sawa, ukiitia maji ile kwanza ikiwa kwenye matumizi mengine inakuwa ni ya kawaida, inakuwa ni ndogo. Lakini ukiitia maji unaweza ukalishika hivyo bwana likawa kubwa namna hii.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Yaani ninachomaanisha kwamba Fountain Gate kakikaa hivi ni kama kaputo kananywea.
Kananywea.
Lakini ukilijaza upepo kakichomoka hako kaka.
Kakichomoka.
Ai.
Bwana wekundu wa Msimbazi.
Habari
Au mnawachongea sasa kwa upande wa Yanga.
hawa Simba wanalielewa hilo jambo.
Yaani
Yaani anayosema sio mambo mageni kwenye masikio yao. Ni mambo ambayo yanayafahamu kwamba Fountain Gate ikiwa Tanzanite kwa raha ni kama puto likiwa lijajazwa upepo au kondomu ikiwa haijatiwa maji. Si ndio?
Kiweka mzigo unatoka.
Ila ukiweka mzigo unatoka namna hii. Inakwenda kwenye umbile ambalo wewe unataka liwe. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Yanga wanatutizama sisi kwa namna hiyo na akili zao najua kwa ambao hawaelewi sawa sawa. Kwenye akili timamu wanajua wanakwenda kukutana na timu ya namna gani. Wanajua mziki ambao wanakwenda kukutana nao. Lakini ndani ya Tanzanite kwa raha Fountain Gate linakuwa dubwana hivi ambalo limechachamaa.
Sawa. Na kauli ya kusema chura na rika, ulifikiria nini? Yani kwamba kwa sababu ulimla Simba basi chura inawezekana ni wepesi. Yani ulipambana na Simba, Simba akashindwa kutafuta.
Sasa Lugano jibu si unalo hilo?
Nataka uniambie sasa wewe.
Yaani kama Simba alishindwa kufurukuta na ukubwa wake ule. Si ndio? Chura Atafanya kitu gani?
Kwa hiyo unamwona Simba ni ana nguvu kuliko Yanga, sio?
Hasa kaka, si ndio timu namba 4 kwa ubora hiyo Afrika? Lakini alishindwa kufanya maajabu. Si ndio? Kwa anakuja
Timu ambayo haipo hata 10 bora, unaona kabisa haifurukuti.
hawezi kupata alama tatu kaka. Namba bora kwa ubora Afrika alishindwa kufurukuta.
Yanga
Wewe uliopo namba 200 na ngapi huko utafanya kitu gani?
bwana, Yanga nadhani mnamsikia bwana, huyu ndo Issa Mbuzi anasema kwamba hamtatoboa pale Tanzanite kwa raha.
Hawatoboi. Watatamba. Kwanza kauli mbiu tunasema katambe kwenu.
Kauli mbiu
Katambe kwenu.
watambe Dar es Salaam.
Uweze kutamba Tanzanite kwa raha Babati. Never, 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 never. Kwanza Babati yote imeungana.
Hivi Ally Kamwe atakuwa amesikia unachokizungumza lakini.
Nilishamwambia kwamba hamwezi mkatamba kwetu, hiyo haiwezekani na halitokuja kutokea, na ndio siku ambayo sisi tunakwenda kutia kitumbua mchanga.
Kitumbua mchanga.
So kwenye mbio za ubingwa sisi tunataka alama tatu tukae comfortable zone. Tuna alama 29 sasa hivi. Kwa tukipata hizo tatu tunakuwa na 32, tunavuta pumzi wakati tunamfuata JKT Tanzania huku ya Bwana Kazumali.
Yaani mtaenda kumsimamisha Yanga bwana.
Mbona Lugano kama hauamini?
Ubingwa, ubingwa, ubingwa.
Lugano mbona kama hauamini?
Siamini kwa sababu naona kama tia maji tia maji ya Fountain Gate FC unakutana na mwananchi anapotaka jambo lake.
Wewe umeona kuto kuamini kwako. Umeona kutoamini kwako. Kuna watu watakuja kupoteza maisha pale Tanzanite kwa raha kwa sababu hivyo kuto kuamini kama timu yenu zikafunga. Kwamba tumekula Jumatatu.
Anafungwa Yanga Jumatatu.
Utasikia ina lillahi wa ina ilaihi rajiun. Rest in peace.
Hebu ambie chochote basi mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mchezo huo.
Mashabiki wa Yanga mimi nawakaribisha sana Babati, lakini kwa ambao mna pressure bora tu msije Babati na msikae kwenye TV hiyo siku, kwa sababu
Fountain kifanya nini?
Fountain Gate ukicheza nayo mpira, yani ikiamua sasa sisi tumeuma meno tunataka tucheze, hakuna timu ambayo inaweza ikawafunga. Yani pasio na makando kando. Sijui amepewa penalti 2, penalti 3, huwezi kuifunga Fountain Gate. Kamwe abadani huwezi kuifunga, huwezi kuifunga.
Hivi ni mchezaji gani ambaye anakupa kiburi pale Fountain?
Mimi sisi hatumtegemea mchezaji mmoja kama hizo timu nyingine. Akiumwa tu unaona kabisa jamani, wale mtu fulani hayupo, sisi hatunaga hiyo.
Bwana Kimbwa yupo.
Bwana Kimbo, no. Kimbo anaweza asiwepo na tukacheza vizuri na tukafanya vizuri pia. Kwa hiyo sisi Bwana Lugano, narejea tena kuambia mashabiki wa Yanga popote pale walipo, Fountain Gate sio kwa, yani Tanzanite kwa raha sio kwa kila mtu, sio kwa kila timu kupata ushindi. Tutakwenda kuwafunga
Kwa sababu chura analika.
sababu chura analika na tutamla kweli chura.
Na chura anamaanishwa hapa manake Yanga anafungika kwenye ule uwanja.
Yanga anafungika sasa, kwa nini asifungike Yanga? Yeye ni nani? Na hajapoteza mechi yoyote nje ya Dar es Salaam. Kwa sisi kwa mara ya kwanza tunakwenda kumfanya apoteze mechi ya kwanza Dar es Salaam.
Ushindi sare.
Tunakwenda ushindi wake labda sare, na sare yenyewe labda akazane mno, apambane mno. Tunakwenda kumsimamisha Yanga.
Wachezaji wapo lakini unaotamba nao.
Lugano tarehe 21 Jumatatu saa 12 za jioni, nipigie simu Issa Mbuzi, niambie kutoka Babati unasemaje? Nitakwambia Lugano Israel na ripoti kutoka Tanzanite kwa wakati huu. Tumemaliza mchezo tukishinda 3-0, tumefikisha alama 32 bora, tumefikisha alama 32, tunakwenda mapumziko kujiandaa kwa subiri JKT Tanzania ambao na wenyewe tutakwenda kuruka nao pale pale kwao Meja Isamuhyo. Over over hiyo 12 hiyo nipige.
Napo naambia tumekatisha ndoto za watu kwenda kuchukua ubingwa kirahisi au?
Tumeshawachelewesha hapo tayari. Watajua wenyewe mbele ya safari huko.
Kinyume cha kushinda kuna kushindwa. Mimi naitwa Lugano Israel. Niko na Issa Mbuzi, niko napiga naye story hapa kuelekea katika mchezo ambao utachezwa siku ya Jumatatu. Itakuwa ni siku ya
Pasaka ya pili.
Pasaka ya pili.
Pilau la Pasaka tunalila pale.
Kwa pilau la Pasaka linaenda kuliwa na mdudu anaitwa chura. Chura analika. I say.
Chura analika. Kwani una mashaka? Chura analika.
Mimi siamini kama watu wataenda kula chura, lakini ngoja tusubiri chura atalika kweli. Yes, subscribe channel hii basi uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanafuatilia story na michapo mbalimbali ya kimichezo kila wakati na kila wasaa. Tupo hapa kwa ajili ya kukupa taarifa nzuri sana kupitia Like Media. Asante, mpaka wakati mwingine.